Open the Bible, Matthew chapter 16, verse 18.
Fungua Biblia yako Mathayo 16 mstari wa 18.
We are talking about the things which devil uses to attack you, to kill you, to finish you, to stop you, to disturb you.
Tunazungumzia mambo ambayo shetani anatumia kukuzuia, kukumaliza, kukusumbua au kukutesa.
Which arm the devil uses
Ni silaha gani ambayo ibilisi anaitumia?
is what we are learning.
Hiki ndicho tunachoendelea kujifunza.
And now we are in the last point.
Na sasa tupo katika silaha ya mwisho.
And this 21
Na hii 21
is so nice for us.
ni silaha nzuri sana kwetu.
Although devil uses most,
Ingawa ibilisi anaitumia zaidi,
but when we know how to use it,
lakini tukijua namna kuitumia,
we finish him quickly.
basi tunammaliza kwa haraka kabisa.
Now we have all the understanding.
Na sasa tuna ufahamu wote.
Let us learn.
Acha tujifunze.
Okay, now let us read it together.
Tusome pamoja Mathayo 16 mstari wa 18.
All of you, you have to stand up and read. Are you there?
Umefika?
Okay, let us read together in your Swahili, in your English, whatever.
Tusome kwa pamoja. One, two, go. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Say it again.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Who said that?
Nani amesema maneno haya?
Eh? Jesus.
Yesu.
Before his departure
Kabla ya kuondoka kwake hapa duniani,
here on earth, he commanded Peter
aliamuru Petro
to be the head of the church.
awe kiongozi wa kanisa.
And Peter is dead.
Na Peter ameshafariki.
We are here.
Sisi tuko hapa sasa.
I'm here presenting Jesus,
Na mimi niko hapa nikimwakilisha Yesu,
presenting his church.
nikiwakilisha kanisa lake.
I have the same word
Na nina neno hilo hilo
in you, Josephat.
Kwako wewe Josefati,
I built my church.
nitajenga kanisa langu.
The name of the church will be Efatha,
Jina la kanisa itaitwa Efatha,
and the gate of hell
na malango ya kuzimu hayatalishinda.
will never prevail. The gates of hell.
Malango ya kuzimu.
The gates is the door
Lango
which is open for going in or out.
ni mlango ulio wazi kwa ajili ya kutoka au kuingia.
The example of that door is John chapter 10 verse 9.
Mfano wa huu mlango ni Yohana 10 mstari wa 9.
He said, I am the door.
Anasema mimi ni mlango,
By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pastures.
kwamba mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
What does it mean?
Hii ina maana gani?
The gate of hell.
Mlango wa kuzimu,
I'm going to elaborate later.
nitaenda kufanua baadaye,
But here I want to open up about the door.
lakini hapa nataka nifanue kuhusu mlango.
Jesus said he is the door.
Yesu anasema yeye ndiye mlango.
For us, our mindset
Hivyo akili zetu
knows the door to enter in the house in the hall,
zinajua mlango kuingia nyumbani, ukumbini
or entering somewhere
au kuingia mahali fulani
and lock that door.
na kufunga ule mlango.
This is what our mindset is.
Hivi ndivyo akili zetu zinaelewa.
It is true
Hii ni kweli
in the carnal mind.
katika akili za kibinadamu.
The door we know
Mlango tunaofahamu
is what we close.
And open.
Ni ule mlango tunaweza kuufunga na kufungua.
But in the creation,
Lakini katika uumbaji,
door is not the thing,
mlango sio kitu,
is person.
Ni mtu.
In the spiritual realm,
Katika ulimwengu wa roho,
door or the gate, when it talks a gate of hell,
mlango au lango, napozungumzia lango la kuzimu,
is not the door which we know in physical.
sio ule mlango tunaoujua wa kawaida.
That's why Jesus said, I am the door.
Ndio maana Yesu alisema mimi ndiye mlango.
We can't open his mouth and enter there.
Hatuwezi kufungua mdomo wake na kuingia hapo ndani,
Or open the umbilical cord and bust it and all of us enter there.
au kufungua eneo la kitovu tukachana tukaingia ndani.
We cannot fit in.
Hatuwezi kutosha.
What does it mean?
Hapa anamaanisha nini?
The door here in spirit means
Mlango hapa katika roho ina maana,
is the person who can do something to cause things to happen.
hapa ina maana ni mtu anaweza kufanya jambo fulani na kusababisha mambo fulani kutokea.
Psalms chapter 118 verse 20.
Zaburi ya 118
It talks also about the gate.
inazungumzia kuhusu mlango.
He did not say the gate of hell.
Hajazungumzia mlango wa kuzimu.
The Bible says,
Biblia inasema
this gate of the Lord into which righteousness shall enter.
lango hili la Bwana wenye haki ndio watakaoliingia.
So it means that there is a door for the righteousness to enter.
Hapa ina maana kwamba ina maana kuna mlango kwa ajili ya wenye haki kuingia.
So it's not the door like this we go there and enter inside the church.
Sio hii milango. Hii sio milango tunaoingia wakati wa kuja kanisani. Hapana.
It means that
Hapa ina maana ya kwamba
doing something
unafanya kitu fulani
to cause you be righteousness.
kukusababisha wewe uwe mwenye haki.
Doing something
Kufanya kitu fulani
to cause you be a righteousness.
kukusababisha wewe uwe mwenye haki.
So that thing,
Kile unachokifanya kile,
we call it the door for righteousness.
sasa kile ndio mlango wa mwenye haki.
It means when you do that, you become righteousness.
Ina maana unapofanya vile unakuwa mwenye haki.
So Jesus
Hivyo Yesu
spoke about the door
alizungumza kuhusu mlango
sometimes.
muda mwingine.
But I have given you two areas which Jesus himself
Nimekupa maeneo mawili ambayo Yesu mwenyewe
spoke about the door.
alizungumza kuhusu mlango.
Number one, I said Matthew chapter 16 verse 18.
Eneo la kwanza ni Mathayo 16 mstari 18.
Saying, in this door,
Anasema katika mlango huu,
which he calls the door of hell.
hapa anasema mlango wa kuzimu.
So,
Hivyo,
for example,
kwa mfano,
Jesus saying,
Yesu anasema
in this rock, this is Peter.
katika mwamba huu,
This is now Peter.
huyu ni Petro,
And that one is a door
na ule pale ni mlango, mlango wa kuzimu.
of hell. And Jesus said, in this rock,
Na Yesu anasema katika mwamba huu,
the door of hell
mlango wa kuzimu
will never prevail.
hautalishinda.
What do you do with hell?
Unafanya nini na kuzimu?
Because Peter, he's not going to hell.
Kwa sababu Petro haendi kuzimu.
Peter is a righteousness.
Petro ni mwenye haki,
He's going to heaven.
anakwenda mbinguni.
So hell
Kuzimu
cannot make sense, isn't it?
haiwezi kuingia akilini.
For example,
Kwa mfano,
I'm going to Mbeya,
naelekea Mbeya,
and then you say,
alafu unasema
you Josephat going to Mbeya,
Josephat naelekea Mbeya,
but I tell you,
lakini nakwambia
the car of Arusha will never take you to Mbeya.
Gari la Arusha litaka likupeleke Mbeya.
I'm not going to Arusha.
Mimi siendi Arusha.
I'm going to.
Mimi naelekea Mbeya.
So, what does it mean saying the gate of hell
Hapa ina maana gani? Kwamba malango kuzimu
will never prevail, means will never block Peter to enter?
hata lishinda. Ina maana kwamba hatamzuia Peter kuingia.
Do you know hell?
Unajua kuzimu?
Eh? You know there is hell, isn't it?
Unajua kuna kuzimu.
And there is Gehenna. Also there is heaven,
Pia kuna mbinguni.
isn't it? And there is the earth,
Pia kuna duniani.
isn't it? Okay, now, heaven is above.
Mbingu iko juu.
The world is this where we are.
Ulimwengu au dunia ndio hii hapa tulipo.
This is the world.
Huu ni ulimwengu.
Hell is down.
Kuzimu ni chini.
It's not above.
Sio juu wala sio hapa, ni chini kabisa.
It's not this. It's down. So, we don't have any relationship or consciousness with the going down.
Sasa hatuna uhusiano wote wa kwenda chini.
Do you go down?
Wewe unakwenda chini?
Do you want to go down?
Unataka kwenda chini?
Where are you going?
Unaenda wapi?
So how do you hell stop you going there?
Je, kuzimu itakuzuiaje wewe kwenda juu?
It is like this.
Ni kama hivi,
Hell is down.
kuzimu iko chini.
Okay, let me explain now.
Acha nielezee sasa.
I take someone.
Namchukua mtu mmoja.
Come. Now this is Peter.
Sasa huyu ni Petro
And I'm Jesus.
na mimi ni Yesu.
And I'm saying,
Na ninasema,
in this rock,
katika mwamba huu
I build my church.
nitajenga kanisa langu.
Where?
Wapi?
Where the church will be built.
Kanisa litajengwa wapi?
Hivi kanisa la Yesu linajengwa wapi? Duniani bwana.
Here on earth.
Here on earth is where we build the church of Jesus.
Hapa duniani ndipo tunajenga kanisa la Yesu Kristo.
Tunalijengaje ndani ya watu, sawa?
We build.
Now,
Sasa
you tell you Peter,
wewe Petro,
in you I build my church.
ndani yako nitajenga kanisa langu.
So his work
Hivyo kazi yake
is here because this is the earth
hii ndio dunia,
and this is the heaven and this is the hell.
na huku ni mbinguni, na huku ni kuzimu.
So
Sasa
his work is to build the church.
kazi yake ni kujenga kanisa.
Where?
Wapi?
Eh? Eh? Okay, sit down there.
Kaa hapo chini.
Sit down. He is sitting there working, building
Amekaa hapo akijenga,
the church.
akijenga kanisa.
Okay, where is hell now?
Sasa hapo kuzimu iko wapi?
To stop this one.
Ili iweze kumzuia huyu.
When you read
Ukisoma
prevailing in Swahili means what?
katika Kiswahili kutokulishinda Kiswahili ina maana gani?
Kuzuia, si ndio?
Yes.
Defend. Ile kuresist, yani ile hali ya kusema hapana, haiwezekani.
Kuzuia.
Usiingie hapa.
Should not come in.
Sikupi njia.
I'm not giving away.
Is what we call prevailing. Are we together?
Kuzuia.
It means now
Hapa ina maana kwamba
the hell is here.
kuzimu iko hapa.
Are we together? Stopping that man
Kumzuia mtu huyu
to go there, to go to hell. Because hell is stopping the church to advance.
sababu kuzimu inazuia kanisa lisisonge mbele.
To go where?
Kwenda wapi?
It is like this.
Ni kama hivi,
Peter is here.
Petro yuko hapa.
Is where he's doing his work.
Hapo ndipo anapofanya kazi yake.
Si ndio tumesema Anajenga dunia, kanisa linajengwa duniani
We build the church in the world.
au linajengwa huku kuzimu?
Are you building in hell?
Linajengwa huku?
No.
Linajengwa wapi? Duniani.
On the earth.
Sasa swali linakuja,
So the question comes now,
kuzimu kuko hapa.
the hell is here.
Sasa kuna mzuiaje yule kuja huku?
How could the hell stop that man to come on this area?
The devil, which we call Lucifer,
Shetani tunamuita Luciferi,
the in charge of all evil,
kiongozi wa uovu wote,
the old serpent,
nyoka wa kale,
living there,
anaishi hapa
hell,
kuzimu.
not Jehannam. Jehannam is not yet for him to go there.
Sio jana, muda wake kwenda jehanamu bado,
But now he is locked there.
lakini sasa amefungwa kule,
But his agents,
lakini mawakala wake
they are all over.
wanatenda kazi ulimwenguni kote,
Here on earth, even in the air.
hapa duniani, angani.
So, Jesus said,
Hivyo Yesu anasema
he means that the gate of hell means Lucifer
ina malango ya kuzimu kwamba Lucifer
will never stop Peter with his church to advance.
hata kaa amzuie Petro na kanisa lake kuendelea.
This is heaven.
Huku ni mbinguni.
The Bible says, call upon his name
Biblia inasema liitie jina lake
and he will give you more power.
na atakupa nguvu.
From where?
Kutoka wapi?
From heaven.
Kutoka juu, sababu mbingu iko hapa,
Heaven is here. To cause Peter
kumsababisha Petro
to work his work.
ili afanye kazi yake.
He needs prayer by understanding the word,
Anahitaji maombi kwa kuelewa neno,
using that word
akitumia lile neno,
to demand the promise of God
akitaka ahadi za Mungu
to be fulfilled.
zitimizwe.
So when he does that,
Hivyo anapofanya hivyo, mbingu sasa
heaven releases his power
anaachilia nguvu
to empower him
kumwezesha yeye Petro ili afanye kazi.
to work. So this man,
Sasa mtu huyu sasa
with his co-workers in the church,
na watendakazi wenzake kanisani
they are not going to hell
hawaendi kuzimu
to deal with Lucifer there.
kushughulika na Lucifer.
They are not going there.
Hawaendi huko.
Devil is there.
Shetani yupo huko.
Na kama wataenda kule ni uchokozi.
If they go there.
Sasa nini kilitokea?
So what happened?
Huyu kabla ya sisi kuumbwa
This one, before we've been created,
alikuwa anachezea eneo hili.
he was praying over this area, this zone.
Baada ya dhambi akakamatwa akapelekwa huko.
After sin, he was being captured and sent to this area.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kwa sababu hiyo mpaka leo anasikia wivu sana sisi tunapoenjoy kuwepo hapa duniani.
For that reason, up to date, he is so jealous when you're enjoying here on earth.
Kwa hiyo mapepo yake yanazurura zurura hapa. Na mbinguni
And in heaven,
baada ya dhambi kutokea akaumbwa Adam na Hawa.
after sin,
Mbingu ilikuwa kila siku Mungu mwenyewe anakuja kumtembelea Adam.
the heaven was every day was making a visit to Adam.
Ilikuwa ni sehemu yake ya matembezi, ndio mjini.
It was part of visitation in town,
Anaenda kutembelea mashamba yake, nini nini, mbuzi, kondoo, nini
visiting his farms,
ambazo huyu anaziangalia, tembo. Ilikuwa ni kazi ya mwanadamu kuangalia.
whom Adam was taking care of in the work of a man.
Kwa hiyo sasa,
So therefore,
you see
unaweza kuona
there is two areas
kuna maeneo mawili
competing to one place.
yanashindania sehemu moja.
Hell
Kuzimu
wants this place,
wanataka sehemu hii au eneo hili,
and they want to use the people.
na wanataka kutumia watu, na mbinguni
Heaven also wants this place
wanataka sehemu hiyo hiyo,
because they created these people.
kwa sababu wameumba hao watu,
They have job with them.
wana kazi nao.
So there is battle.
Hivyo kuna vita.
The battle is not there.
Vita haipo kule mbinguni
And the battle is not there in hell.
na vita haipo kuzimu.
The battle is within. So, hell
Hivyo kuzimu
sends his angels
wanatuma malaika wao
to enter people.
kuingia kwa watu.
When they enter
Wanapoingia watu
and uses that person,
na wanatumia hawa watu, na mtu huyo tokea muda huo umeingia,
so that person from that moment, he is belong to hell,
basi yeye anakuwa anamilikiwa na kuzimu,
supporting hell.
akisaidia kuzimu.
If the Spirit of God
Kama Roho wa Mungu
entering a person,
akimuingia mtu,
so that person now
mtu huyo sasa
is holy one.
anakuwa ni mtakatifu,
He's God's son or daughter,
anakuwa mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, binti wa Mungu,
supporting heaven.
akisaidia mbingu.
Now there is a battle between the hell
Lakini sasa kuna vita kati ya kuzimu
and the heaven
na mbingu wanapigana.
fighting. So when Jesus said,
Sasa Yesu aliposema malango ya kuzimu hatalishinda,
the gate of hell will never prevail, he did not say hell
hakumaanisha kuzimu
will come wait here
kwamba itakuja
for Peter to come to fight them.
inamsubiria Petro aje kupigana nao.
No, he means that
Hapana. Inamaanisha kwamba
hell
kuzimu
will send somebody
itatuma mtu au wakala
to enter somebody,
kumuingia mtu,
to do some maneuvers
kufanya hila au ujanja,
to cause Peter
kusababisha Petro
not to continue with his work.
asiendelee na kazi yake au na wajibu wake.
How?
Kivipi hapa?
Hell will send the demons of laziness
Kuzimu itatuma mapepo ya uvivu
to bishop,
kwa askofu,
to pastors, to feel tired,
kwa wachungaji, kujiona wamechoka na uchovu mwingi,
so the work cannot go.
ili kwamba kazi isiendelee.
But because this work is the work of God,
Lakini kwa sababu kazi ni ya Mungu,
heaven will send somebody
mbingu itatuma mtu
with support from heaven
na msaada kutoka mbinguni
to destroy these demons
kuharibu haya mapepo ndani ya watu.
inside the people. When the demons now want to resist, we cannot go.
Sasa yale mapepo anataka kupinga, hatuwezi kwenda, hatuwezi kwenda.
We cannot go. This man, because has power, he command in the name of Jesus, leave this, go.
Huyu mtu kwa sababu ana nguvu, anaamrisha kwa jina la Yesu, mwachie, nenda
And then they say, oh, because of Jesus.
kwa sababu ya Yesu.
They're like, ah, tunakwenda, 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 tunakwenda.
We go, we go.
Kwa hiyo yule askofu anaanza kuchangamka.
So that bishop start to rejoice.
Yule mchungaji aliyekuwa amechoka naye anachangamka.
That pastor start to celebrate.
Na yule mshirika aliyekuwa amechoka anachangamka.
That believer start to celebrate.
Sasa wale na yule waliokuwa na Peter wanainuka, wanaingia mtaani
Now those with the Petro, they go in the street
ambako kuzimu kumeweka makao. Wengine wamekuwa waganga wa kienyeji, wengine wamerogwa, wamekuwa vile, wanaingia nyumba kwa nyumba, hodi nyumba hii, karibu, wanaongea nao, mwisho tumekuletea Yesu.
where the hell they put the imitation. Some the witch doctors, house by house. Welcome. They talk with them. We brought Jesus.
Unajua, basi naomba tuombe.
Let's pray.
Wakati wanaomba, kwenda, achia mtu huyo, limeenda, haliwezi kuzuia nguvu.
The demon has gone. They can't stop the power of God.
Ndio maana yake.
That is what it means.
Kwa hiyo msifikirie kwamba kuna kuzimu kuko mahali fulani,
Don't think the hell is somewhere.
kuko baharini au kuko mlima wa Changanyikeni
It's on the sea, in Changanyikeni Mountains
au mtaa wa Bunju.
or Bunju Street.
Nani amepata kitu hapo?
Who have understood?
Nani ameelewa?
Who have understood?
So hell
Hivyo kuzimu,
is within human being,
hivyo kuzimu iko ndani ya mwanadamu.
ambaye ameruhusu nguvu za kuzimu zikae ndani yake.
Who have allowed the power Who have allowed the power of hell to dwell in.